Ya pili ya brain power, ninapenda tuangalie pale kwenye cell body. Kumbuka hivi, tumezungumza tukasema ubongo uko na seli na seli zake zinaitwa neuron. Ili uzielewe ni nyoosha mkono wako, alafu tawanya vidole, angalia hivyo vidole. Hivyo vidole ni dendrite, lakini hapa kwenye kiganja ni cell body. Sasa tunataka tuangalie tabia za cell body, tuzioanishe na kile kilichojenga hiyo cell body, alafu tuoanishe na lishe yetu ili tuweze kuijenga. Unajua seli zenye umri mkubwa zaidi katika mwili wako ni seli za ubongo. Alafu bado tafiti zinaendelea, ni kuna tafiti controversial zinazosema kwamba katika siku 1000 tu ndipo zile seli za ubongo zinapozaliwa, kuanzia mtoto kutungwa mimba mpaka kufikia hatua mtoto anazaliwa anafika miaka 2. Eti hizo siku 1000 hizo ndizo ambazo seli zile za ubongo zinazaliwa, alafu baada ya hapo zinakomaa tu. Sasa katika hiyo theory hii wanayosema, hatari iliyopo ni kwamba ina maana kwamba baada ya zile siku 1000, kwa sababu miili yetu inakutana na uchakavu tofauti tofauti, inakutana na uharibifu tofauti tofauti, inakutana na maradhi tofauti tofauti na maambukizi tofauti tofauti. Sasa ina maana kwamba iwapo seli moja, 10, 100 itaharibika, seli za ubongo, ina maana kwamba utakuwa umepoteza. Ina maana utakuwa umepoteza, hiyo ni loss, ina maana hiyo ni total loss. Na tunajua kwamba ubongo ndio control center. Sasa kama ubongo ndio control center, ina maana kama seli imekufa, ina maana kwamba haitaweza tena kuongoza pale mahali ilipokuwa inaongoza. Kwa hiyo ndio maana leo nataka tujiangalie kwamba mahitaji ya hii cell body, kiganja chako cha mkono hapa kwenye kiganja cha mkono hapo kwenye ubongo. Sasa hiyo cell moja kwa hii structure ya wewe kunyoosha mkono, uangalie cell membrane, uangalie hapa kwenye vidole, alafu uangalie kwenye kiganja cha hiyo seli ya ubongo, mahitaji yake ni nini na tutawezaje kuipatia mahitaji yake. Ni brain power sehemu ya pili. Ni Hesperance Deodata Kilonzo, mtaalamu wa nutrition and lifestyle, nikiomba tena kwamba tuandamane pamoja ili tuangalie kwamba tunajengaje hizi seli zetu za ubongo. Sasa hii cell body kama ambavyo ziko ni seli zingine, seli za mwili wa mwanadamu, yai la mwanamke, mbegu ya mwanaume, seli za nywele, seli za macho, seli za figo, alafu na seli za misuli, zote ziko na cell membrane. Sasa na hii nayo iko na cell membrane. Ili uweze kunielewa, cell membrane ni ukuta, ni ukuta. Kuna ukuta ambao umetengenezwa na layer mbili. Ya? Layer mbili za huu ukuta zina upande mmoja ambao wanaita ni upande unaopenda maji na upande mwingine unaoogopa maji, ni hydrophilic na hydrophobic. Kwa hiyo lakini ni ukuta ambao ni ukuta wa mafuta, ni ukuta wa mafuta, lakini aina ya mafuta yanayoweza kusafirisha umeme ni aina maalum ya mafuta, sio mafuta yote. Tukisema sio mafuta yote, labda tuanze kuyapangua. Huu ukuta tunaoita cell membrane haujengwi na mafuta ya kupikia au mafuta yaliyopikwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unapotumia mafuta yaliyopikwa, ukala vyakula vya kukaanga, ujue mafuta yake hayastahili kwenda kwenye ukuta wa seli yoyote, yaani seli ya zote za mwili, lakini sasa tuko kwenye seli ya ubongo. Na kwamba unapotumia mafuta yaliyopikwa Yale mafuta tunayopikia, mafuta yaliyopikwa, mafuta kutoka kwenye mavitu tuliyopika, ni kwamba yanapofika hapa kwenye hii aina ya cell membrane iliyo ukuta uliotengenezwa kwa mafuta, ni kwamba tunahatarisha, tunaweka mafuta mabaya ambayo hayawezi kusafirisha umeme, na kwa hiyo tunaifanya huu ukuta kuwa duanzi. Huu ukuta unashindwa kusafirisha virutubishi ndani ya seli na unashindwa kusafirisha uchafu kutoka kwenye seli. Yaani hayo mawasiliano mawili yakifanyika, wewe uko na seli yenye afya. Mawasiliano mawili yanayotakikana kufanyika ni kwamba umekula chakula, alafu kimechakatwa, alafu utumbo umefyonza, alafu kimepelekwa sehemu husika. Sasa huu sehemu yetu ni kwenye ubongo. Kwa hiyo damu inaposafirisha ikipeleka oxygen na ikipeleka virutubishi na ikipeleka maji pale kwenye ubongo, ina maana inapeleka kwa kupitia kwa seli za ubongo. Kwa hiyo hii seli moja tunayoizungumzia inatakiwa hivi vitu vilivyobebwa viweze kuingizwa ndani ya seli, na vinapofanya ile kazi kutokana na kazi ya ile seli, maana kumbuka ubongo ndio control center. Kwa hiyo huu seli ya ubongo ina kazi. Kwa hiyo ikishamaliza vile virutubishi kuingia ndani na kufanya kazi ya ile seli, ni kwamba kuna byproduct zinazozalishwa, kuna uchafu unaozalishwa, kuna hewa chafu inayozalishwa, kuna maji chafu yanayozalishwa, kuna uchafu mgumu unaozalishwa ndani ya ile seli. Sasa inabidi ule uchafu sasa unaozalishwa, kuna harufu chafu inayozalishwa, inabidi itoke nje, itoke ili ile seli ibakie ni kiwanda safi. Sasa ili iweze kutoka nje ya seli, inabidi kuwe kuna mahali pa kusafirishia movement ya ndani ya seli na kutoka ndani ya seli kwenda nje ya seli itategemeana na ubora wa ukuta wako. Huu ukuta ndio ubora wake utakaosababisha ukubaliane na virutubishi kuingia ndani ya seli na uchafu kutoka nje. Rafiki, hilo likishindikana, katika sehemu yetu ya somo hili, iwapo hiyo transportation ya virutubishi ndani ya seli haitafanyika kwa sababu labda ukuta wako haukubali virutubishi kuingia ndani, ukuta wako umekuwa ni mgumu, ukuta wako umekufa umeme, ukuta wako umekufa, umesababisha kwamba hauwezi kukubalia. Kama virutubishi havitaingia ndani, naomba nikuambie kwamba kwa taarifa moja, ile seli itakuwa inaendea ufu, itakuwa inaendea kufa. Kwa hiyo kama hii seli itakuwa inaendea kufa, kuna process za kufa. Process za kufa ni kama hivyo: oxygen kidogo kwenye seli, lakini maji kidogo kwenye seli, alafu virutubishi kidogo kwenye seli, alafu seli itaanza kutindikiwa matirio yake, alafu kama hivyo vikitokea, ina maana kuna umeme kidogo ndani ya seli, alafu tayari kuna uchovu katika ile seli. Sasa sisi tunaangalia seli moja, wewe unausikia katika mwili mzima. Unaposikia uchovu, nimesikia leo nimechoka, ninaomba usilale, naomba anza kujikagua katika nafsi yako. Kwa nini leo nasikia uchovu? Unajua ni seli moja imechoka, na ni seli 10, ni seli 100, ni seli zako zote za mwili zimepata hiyo hali. Inawezekana ukawa umekumbwa na kitu kinachosababisha cell membrane, ukuta wa hiyo seli, ukuta wa seli ya ubongo umefikia hatua ni kwamba uko na oxygen kidogo, uko na maji kidogo, uko na virutubishi kidogo. Kwa hiyo unaanza kuchoka, alafu unapata starvation, unapata njaa, unapata mapungufu katika lishe. Kwa hiyo ile inasababisha seli ya ubongo pole pole, kama hiyo hali itaendelea kwa muda mrefu, hii itasababisha seli ya ubongo kusinyaa.
Viko vitu vingi vinavyosababisha hizi seli zisile chakula, lakini pia ni pamoja na kuzipelekea maji machafu au kuzipelekea mazingira yasiyokuwa na oxygen au kuzipelekea mazingira yasiyokuwa na virutubishi au kuzipelekea mafuta yaliyokufa. Ubongo komponenti yake kubwa imetengenezwa kwa maji na mafuta. Kwa hiyo unawezaje kupeleka maji machafu? Unaweza kupeleka maji machafu kwa kutokunywa maji. Kwa hiyo maji yaliyoko mwilini yana recycle, maji yanasafirisha, lakini maji hayo hayo baada ya kusafirisha kuona yanatoa uchafu, yanautoa uchafu kwa shida, na uchafu mwingi unaendelea kuzunguka pale kwenye damu, na hayo hayo ndio yanayokwenda kwenye ubongo. Ni sawa na nyumbani mtu akachukua maji akaoshea vyombo, akamaliza akachukua akayafulia, na bado akaondoka akaenda akayapikia. Usipokunywa maji safi, ukanywa maji, hauwezi kupisha yale ya zamani kutoka. Maji yaliyotumika katika mwili hayawezi kutoka. Kwa hiyo unapokuwa hunywi maji, unasababisha maji yako machafu yaliyoko ndani ya mwili badala ya kutoka yanakataliwa kutoka, kwa hiyo yanaendelea kuzunguka ndani yakiwa yamebeba uchafu wake. Kwa hiyo ubongo ukikutana na hiyo hali, unakutana na hali mbaya. Kwa hiyo pale kwenye phospholipid, pale kwenye ukuta, ukuta ule utaathirika, lakini ule ukuta wa mafuta utaathirika tena tunapopeleka mafuta yaliyopikwa, mafuta ya vitu vilivyokaangwa. Tuna tabia tunataka tukaange chakula kiwe kizuri na kitunguu kikaangwe vizuri mpaka kiwe cha brown, tuongeze sasa na kitunguu kingine swaumu, tuongeze na viungo vingine tangawizi, alafu tukaange mafuta yawe vile vitu vinaelea kwenye mafuta, ndo tutie nyanya, mafuta yanaelea. Sasa unapopeleka mafuta yale, yale ni mafuta yaliyokufa. Ukipeleka mafuta yaliyokufa na component ya ubongo ni maji na mafuta, yanakuwa ni mzigo pale kwenye ukuta wa seli. Sasa ikiwa ni mzigo, ile itakuwa ni mzigo hata kwenye transportation, nje na ndani ya seli. Kupeleka virutubishi ndani ni lazima vipite kwenye ule ukuta wa mafuta. Kutoa uchafu nje lazima vipite kwenye ule ukuta wa mafuta. Kwa hiyo mafuta ya kupika si sahihi. Na ndio maana utakuta watu wengi wanakwambia katakata tu vitunguu hapo, weka 1 teaspoon. 1 teaspoon ya kamafuta ka olive oil au 1 teaspoon ya kamafuta kanazi. 1 teaspoon. Sasa watu wengi tunaogopa, au rather tafuna hiyo nazi au tafuna hiyo alizeti au tafuna huo ufuta. Hiyo ndio mafuta sahihi. Hiyo ndio mafuta sahihi. Mafuta sahihi ni kuitafuna ile mbegu ya yale mafuta. Mafuta sahihi ni kutafuna mbegu. Kwa ule ukuta, kwa sababu umetengenezwa na mafuta, tukitaka kuusaidia ubongo tutafune mbegu ili kuwe kuna balance katika omega 3 fatty acid na omega 6 fatty acid, ili ubongo uweze kututumikia kwa muda mrefu, seli ya ubongo iishi kwa muda mrefu bila kusinyaa, bila kuchoka, ili iweze kuendelea kutoa maelekezo mengine katika mwili. Ni lazima tujifunze kwamba seli ya ubongo inatakiwa kutunzwa, na matunzo yake ya kwanza kabisa ni hayo ya kupeleka mafuta. Mafuta leo tunaishia hapo tukisema kwamba mafuta ya mbegu mbegu na mafuta ya samaki. Mafuta ya mbegu mbegu na mafuta ya samaki. Tunalijenga somo, na ukiwa unapeleka mafuta ya mbegu mbegu na mafuta ya samaki, unakumbuka kupeleka maji safi. Ndio maana tunakutaka unywe maji na tunakutaka unywe maji na tunakutaka unywe maji. Hili somo utalipenda na ni somo litakaloendelea, lakini tulijenge kwanza. Asante na tubarikiwe na Bwana.